Video hii. Napenda kukaribisha sana katika semina ya neno la Mungu. Mungu wetu ni mzuri sana na ametupa nafasi ya kuweza kushirikishana na kuimarishana katika wokovu na katika kujifunza ufalme wa mbinguni. Unayenitazama, napenda kuchukua nafasi hii kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napenda kuchukua pia nafasi hii kuweza kukupa au kusalimiana pamoja na wewe, japo mimi sikuoni, ni kamera yako inanitazama hapa, lakini Roho Mtakatifu anakuona kama vile anavyoniona, na naamini kabisa kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Na napenda tu kusalimu kwamba Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, Bwana ni mwema. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika semina ya neno la Mungu ambayo Mungu ameweza kuiandaa katika mbingu zake na kuweza kuweka neno lake ndani ya moyo wangu, ambaye inakufikia kwa njia ya mtandao wa internet. Na unawenitazama labda unajiuliza kwamba huyu ni nani? Umeshangaa tu ghafla nimeweza kutokea katika kompyuta yako, katika simu yako, katika iPad yako au katika TV yako. Mimi kwa jina naitwa Olenjolai Moko Tayai Losingo, ninatoka katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika wito ambao Mungu amenipa kwa ajili ya makusudi yake ni mwalimu wa neno la Mungu. Pia ni mwalimu wa masomo mengine mbalimbali kama ambavyo jinsi ambavyo utakavyokuwa umenufaika nami. Lakini pia kati ya kitu kimoja hapa ambacho Mungu amekiweka kabla ya kuniumba katika tumbo la mamangu, aliweka pia kusudi lake katika ualimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo tarajia kujifunza neno la Mungu chini ya huduma ya kiualimu sawa sawa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jiandae. Kwa hiyo ili kuweza kuungana pamoja na mimi, ni vyema ukatafuta sehemu ambapo pana utulivu, uwe na Biblia yako takatifu kama hii, ili tuweze kuchungulia maandiko yanavyosema, kama vile ambavyo inavyotusisitiza katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, ya kwamba inatupasa kwamba kitabu hiki cha Biblia kisiondoke katika vinywa vyetu. Kama pia hauna Biblia, Mungu ameweka kusudi la kuweza kusambaza Biblia kwa njia ya mtandao pia. Kwa hiyo angalia kwenye description ya video hii, utaona jinsi gani ambavyo unavyoweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuweza kupata Biblia, labda kubwa, saizi ya kati, saizi ndogo, ya lugha ya Kiingereza. Mungu ameweza kuweka neno lake katika mifumo mbalimbali. Lakini pia tutakuwa na kipindi cha uimbaji. Kwa hiyo kuna kitabu cha tenzi kama hiki ukiwa nacho, tutakuwa tunatumia kadri Mungu anavyokuwa anatuongoza. Lakini pia kwa sababu hii ni huduma ya kiualimu, sio ya kiinjilisti wala huduma ya kichungaji, haina maana kwamba hizo huduma zingine kwamba hutaki kuchukulia msisitizo, ila nakupa tu kwamba nakushirikisha namna mbalimbali ambavyo mimi mwenyewe ninavyokuwa natumia kwa ajili ya kuweza kujifunza. Uwe na kalamu yako, uwe na daftari lako au mahali pa kuweza kuandika. Ni vizuri ukawa na daftari lako ukawa naandika kila pointi ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuifikisha au anaweza anakufundisha kupitia kwenye mfumo huu na kupitia kwenye kinywa changu. Baada ya kupa utangulizi huo, kwenye mtandao au kwenye utaratibu kwenye semina hizi, ni semina ambazo kwa sasa Mungu ameweza kuziratibu kwa njia ya mtandao na tunaifanya mara moja kwa wiki, ambayo inakuwa ni siku ya Jumamosi kwa watu wengi wanavyofahamu usiku. Lakini kibibilia ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5 na mistari mingine yote, kwamba hata ikawa jioni ikawa usiku, maanake siku kibibilia inaanza jioni, ambapo kwamba ni saa 12 ndio siku inapoanza. Kwa hiyo kwetu sisi usiku ula Jumamosi ndio usiku wa Jumapili. Kwa Mungu aendelee kukubariki sana, lakini hiyo isikusumbue, huo ni utaratibu wa kiimani ya kwetu, unaweza usiige. Okay. Ili kuweza kuenenda, Mungu ameweza kuandaa vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kushiriki pamoja, na hii ni ibada kamili. Nikisema ibada kamili, manake kwamba kuna nguvu za Mungu zinazojidhihirisha na kuna vipindi tofauti tofauti ambavyo Roho Mtakatifu nilipokuwa niko katika baraza lake aliweza kuniongoza kunipa. Kwa hiyo jiunge pamoja nami katika vipindi vyote, naamini nguvu za Mungu zitakazokuwa zinajidhihirisha mahali hapa zitajidhihirisha pia mahali ambapo ulipo. Basi katika kipindi ambacho cha kwanza kilichokuwepo mbele yetu ni cha uimbaji, ndicho kipindi ambacho kipo. Kwa hiyo utapata nafasi ya kwenda kumwimbia Mungu sifa Kwa mioyo yetu, kwa matendo yake makuu ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu. Nitamwimbia Mungu wangu sifa kwa sababu ametenda matendo makuu kwenye maisha yangu. Ninaamini pia na wewe kwamba Mungu amekutendea matendo makuu, hata tu kuwa na pumzi na hata tu kuwa mzima hivi sasa, manake ni tendo kuu ambalo Mungu ameweza kufanyia. Kwa hiyo naomba uweze kujiunga pamoja na mimi kuweza kumwimbia Mungu sawa sana neno lake. Kumbuka tu kwamba katika semina hizi na katika channel hii tutajifunza sana kuhusiana na siri zilizofichwa ndani ya Biblia. Kwa hata wimbo tunaotakao kuwa tunawimba, mara nyingi Roho Mtakatifu atanipa uongozi wa kujua kwamba huo wimbo aliweka chimbuko lake au msingi wake kwenye Biblia uko kwenye kitabu gani na uko kwenye mstari gani. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Haina maana kwamba nyimbo zote najua, lakini nyingi ninapopata nafasi lazima nimwimbie Mungu kwa imani. Sababu uimbaji ule ambao unaokuwa na moyo wako unakwenda mbele za Mungu ndio unaokuwa unamgusa Mungu, kama vile wa Paulo na Sila. Sio kila uimbaji au kila sifa zinamgusa Mungu. Manake kitu ambacho Mungu ana shida nacho kwetu sisi wanadamu ni mioyo yetu. Kwa napokwenda kumsifu Mungu, mimi nitapeleka moyo wangu mbele za kiti cha enzi, na yeye peleka moyo wako mbele za kiti cha enzi. Msifu Mungu kwa furaha, msifu Mungu kwa matendo makuu ambayo amekutendea. Lakini kabla hatujaanza kwenda kusifu, naomba nikusomee msingi mmojawapo wa sifa ambao upo katika Biblia. Fungua nami kitabu cha Zaburi sura ya 150, Zaburi ya mwisho 150 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mistari ambayo huwa watu wengi wanaikumbuka sana, lakini kuna kitu cha ajabu sana. Sitokufundisha ila na kupata utangulizi kidogo kwenye sifa ili niimarishe imani yako. Sitaki tumsifu Mungu kwa mazoefu, kwa mazoea kwamba tunamsifu au namsifu kwa staili. Leo nachotamani moyoni mwangu pate nafasi ya kuweza kumsifu Mungu kitofauti na katika chini ya upako ambao yeye alikuwa amekusudia. Tukisoma Zaburi ya 150 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inasema hivi: haleluya, na msifu Mungu katika patakatifu pake. Manake mimi naisoma, najisomea mimi, naisoma kwa ajili yangu. Kwa hiyo na kile neno kwa ajili, anayesoma kwa ajili yako. Kwa ufuatiliza maneno haya jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Haleluya, mimi Olenjolai nitamsifu Mungu katika patakatifu pake. Haleluya, mimi Olenjolai nitamsifu Mungu katika anga la uweza wake. Mimi Olenjolai nitamsifu Mungu kwa matendo yake makuu. Mimi Olenjolai nitamsifu Mungu kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Mimi Olenjolai nitamsifu Mungu kwa mvumo wa baragumu, manake ni kifaa. Nitamsifu pia Mungu wangu kwa kinanda, nitamsifu Mungu wangu kwa kinubi, nitamsifu Mungu wangu kwa matari, nitamsifu Mungu wangu kwa kucheza. Nitamsifu Mungu wangu kwa matoazi yaliayo sana, nitamsifu kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Kwa mimi na pumzi nitamsifu Bwana. Wewe una pumzi, lazima umsifu Bwana kwa furaha na kwa shangwe na vigelegele, kwa sababu yeye ni Mungu wa miungu na yeye ni Bwana wa mabwana. Sasa wimbo ambao Mungu ametupa katika semina hii kwa ajili ya kuweza kumsifu katika kiti chake cha enzi na kujiunga na wazee 24 wanaompa sifa usiku na mchana pasipo kupumzika, unaitwa wimbo wa kwamba nitaimba haleluya. Kwa kama vile hii Zaburi ya 150 inavyosema kwamba haleluya. Kwa hiyo jina la wimbo ni Haleluya, nitaimba haleluya. Mwimbaji ni Fanuel Sedekia. Tutakwenda kuimba pamoja, tutakuwa na chombo ambacho kitakachokuwa kinatupa huo wimbo na tutaunganika na kumwimbia Mungu. Lakini wimbo huu Mungu aliweza kuweka ndani ya mtumishi wake au msingi wake wa kibibilia upo kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Andika hiyo mistari ili ukiona tutakapokuwa tunaanza kumsifu Mungu kwa huu wimbo, au ukiona msifu Mungu mwenyewe, hata kama haushiriki katika semina au ukisikia huu wimbo ukiimbwa mahali popote, ninachotamani huwa kinachokuja moyoni mwangu, ninachotamani kija katika moyo wako ni kwamba ni Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11 ijidhihirishe ndani yako, kwa sababu inazungumzia juu ya maisha ambayo inakuwa napitia hapa duniani. Mhubiri 3:1-11. Nitasoma mistari michache alafu nitakuachia homework ya kwenda kuendelea mistari iliyokuwa inabaki. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo, kila jambo, kila jambo lina majira yake. Alafu na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Huku mbinguni ndo kuna nyakati. Huku duniani ndo kuna nyakati. Naomba unisamehe. Huku duniani ndo kuna nyakati. Mbinguni hakuna nyakati, kuna umilele.
Hakuna kilichofungwa kwa muda, huku mambo mengi yamefungwa kwa muda. Alafu mstari wa pili nasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Mstari wa 4, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Na kwenye wimbo huu utasikia kwamba huu mstari ukiwa unaimba kwamba wakati wa kulia na wakati wa kulia nitaimba haleluya, wakati wa kucheka nitaimba haleluya, wakati wa kuomboleza nitaimba haleluya, wakati wa kucheza nitaimba haleluya, wakati wa kutupa mawe nitaimba haleluya, wakati wa kukusanya mawe nitaimba haleluya, wakati wa kukumbatia nitaimba haleluya, mchana na usiku, na asubuhi, mchana na jioni na usiku. Wakati wa kutokumbatia nitaimba haleluya asubuhi, mchana, jioni na usiku. Wakati wa kutafuta na nitaimba haleluya, na wakati wa kupoteza nitaimba haleluya, wakati wa kuweka nitaimba haleluya, na wakati wa kutupa nitaimba haleluya, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda nitaimba haleluya, na wakati wa kuchukia nitaimba haleluya, wakati wa vita vile vya kiroho nitaimba haleluya, na wakati wa amani nitaimba haleluya. Kwa naomba tujiunge sasa. Moyo wako naamini umeshakaa vizuri, imani yako imeshakaa vizuri, uko tayari kwa ajili ya kupeleka moyo mbele za Mungu, madhabahu ya Mungu, tukamsifu Mungu wetu aliyefunika mahali hapa. Tunakwenda katika kipindi cha kuweza kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu maana yake ni kwamba kumwambia Mungu kwamba wewe, kwamba Mungu ni nani kwako na yeye na wewe ni nani kwake. Kwa ina vitu viwili, kwamba kumwabudu Mungu ni mimi kama mimi nikisema kwamba Olenjolai namwabudu Mungu, maana yake namwambia Mungu kwamba mimi ni nani kwako na wewe ni nani kwangu. Na siku zote kwamba ninachotakiwa kumwambia ni kwamba wewe ni wa kwanza katika maisha yangu. Ndani ya moyo wangu wewe ni wa kwanza, ndani ya nafsi yangu wewe ni wa kwanza, ndani ya fikra zangu wewe ni wa kwanza, ndani ya jambo lolote wewe ni wa kwanza. Kwa naomba upate nafasi hii nzuri sana adimu, ambayo si mara kwa mara, ambayo unakuta kama wanadamu kulingana na changamoto na mahangaiko ambayo tunayo kunaweza tukaipata, lakini Mungu ni mwaminifu, ameweza kuitoa na naomba tuweze kwenda kuitumia vizuri kama fursa ambayo Roho Mtakatifu ameweza kuileta. Kwa nakwenda kumwabudu Mungu na wimbo ambao Roho Mtakatifu aliweka ndani ya moyo wangu wa Mungu Baba ulioimbwa na Upendo Mkone. Wimbo huu kibibilia, wanake mwimbaji mtunzi alipata ufunuo kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13, lakini pia neno hilo hilo au jambo hilo hilo limeweza kuzungumzwa kwenye Biblia Takatifu katika kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, pale ambapo mwanafunzi mmoja hapo baada ya Yesu kumaliza maombi ya faragha, maombi binafsi, manake mwanafunzi mmoja alienda akamuuliza kwamba Bwana tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha watoto wake. Kwa hiyo nakuachia homework, hakikisha unasoma Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naamini kabisa umeandika. Andika pia Mathayo sura ya 9 na Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 13. Kwa hiyo nasoma tu Mathayo 6 9 10 mpaka 13. Ile nakuachia homework kwa sababu mimi ni mwalimu, kwa lazima niache homework. Biblia inasema hivi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapa hapa kwenye semina hii jina lako litukuzwe mahali ambapo ulipo, jina la Mungu liweze kutukuzwa. Ufalme wako huko, ufalme wako, utawala wako uje mahali hapa. Alafu na pia mapenzi yako yatimizwe hapa kwenye semina hii na mahali hapa nilipo mimi na mahali ambapo ulipo unayokuwa unanitazama, kama yanapotimizwa huko mbinguni. Kwa mapenzi yako yanayotendeka mbinguni yatimizwe hapa mahali nilipo. Amen. Alafu na asema utupe leo riziki zetu, manake utupe mbegu zetu na utupe mkate. Utusamee deni zetu kama sisi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako Baba, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Hii ni sala ya Bwana ambaye Mungu ameweza kutufundisha na kutupa kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye. Lakini pia swala la kuabudu ni swala nyeti sana, na limeanza kuzungumziwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha sura cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5, sasa mstari wa 5, pale ambapo Mungu alipoenda kumjaribu Ibrahim kwa kutaka amtoe Isaka sadaka. Na Ibrahim alitii, akamchukua mwanawe na kuni pamoja na watumishi wake pamoja na punda, akaanza kwenda kwenye mahali Mungu alipomwelekeza ambao ni mlima Moria. Hasa ukisoma pale, ngoja nikusomee kidogo, labda hujawahi kujua hiyo siri. Ni siri kubwa sana ambayo Roho Mtakatifu alivyoifunua ndani ya moyo wangu, nilimshukuru sana. Inasema hivi, mstari wa 22 anasema hivi, angalia kitu ambacho Ibrahim aliwaambia watumishi wake. Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia. Tutakwenda kule tukaabudu, sio kutoa sadaka.
Manake kwenye kutoa sadaka ni njia moja hapo kuweza kumwabudu Mungu, tukaabudu. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na kiu ya kwenda kumwabudu Mungu. Amen, haleluya. Kwa na mimi natamani kabisa kitu kimoja hapo ambacho tunatakiwa tujifunze mara kwa mara kupitia kwenye semina hizi, kupitia kwenye madhabahu zingine zote ambazo Mungu atakazo kwa anakuletea neno la maarifa. Basi katika kitu moja hapo ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya mawasiliano na Mungu ni kuabudu. Lakini tukisoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, hili jambo pia limezungumziwa kwa upana wake, ambalo huwa mimi linakuja mara kwa mara ninapotaka kuwasiliana na Mungu. Tukisoma kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 4, unaweza ukasoma mstari wa 19 mpaka wa 26. Hii ni habari ambapo Yesu alipokuwa alienda au alikutana na mwanamke mmoja katika nchi ya Samaria au katika mji wa Samaria. Wakawa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na ufalme wa mbinguni na mawazo na fikra ya Wasamaria pamoja na fikra za Wayahudi. Hasa angalia kwenye mstari pale wa 23 au wa 22. Ninyi mnaabudu, Yesu anaongea. Sasa Yesu akamwambia 21, tuanzie 21 mpaka 25. Yesu akamwambia kwamba Musa, mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu. Maana yake nini? Kuabudu hakujafungika na mahali. Okay, sasa angalia tena, wala kule Yerusalemu. Manake wao walikuwa wanamwabudu Mungu kwenye mlima ule ambao Yesu aliyokuwepo, na pia walikuwa wanajua kwamba sehemu sahihi na mahali husika pa kumwabudu Mungu ni Yerusalemu. Lakini Yesu akawaambia kwamba kuna msimu mpya, kuna agano jipya linalokuja, ambapo sasa kumwabudu Mungu hakufungwi na eneo. Unaweza kumwabudu Mungu chooni, unaweza kumwabudu Mungu katika safari, njiani, barabarani, mahali popote pale, uko peke yako, uko na watu, unaweza kumwabudu Mungu katika nyakati hizi na katika agano jipya. Hasa angalia pale mstari pale kitu alichosema katika mstari wa 22. Ninyi mnaabudu msichokijua. Unawezekana kabisa ukawa unamwabudu Mungu ambaye humjui. Inawezekana. Okay, msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho. Kumbe kuna kuabudu usichokijua na kuna kuabudu unachokijua. Sasa hicho ambacho usichokijua unakijua kwa kulisoma neno la Mungu, kama ninaabudu Mungu aliye hai. Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari wa 25. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, hii hapa ya leo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba, ambayo tuabudu halisi tutamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo project mojawapo na kusudi na uwindaji mojawapo au kiu ya mbinguni kwamba ni kutafuta wanaomwabudu Mungu halisi. Kama kuna kumwabudu Mungu halisi, maana kuna kumwabudu Mungu kusiko halisi. Amen. Sifundishi somo la kuabudu, lakini nakupa tu utangulizi kidogo ili kuimarisha imani yako, kwa sababu natamani tukamwabudu Mungu kwa imani. Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haijalishi hali ambayo uliokuwa nayo sasa. Natamani kabisa tujiunge kipindi hiki kwa imani. Kuna kitu Mungu atafanya ambacho hutosahau katika maisha yako. Amen. Hasa angalia mstari pale wa 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kabisa, na haya ndio maombi yangu kwa Mungu. Mungu tusaidie, utusaidie leo tukuabudu katika roho na kweli, na tukuabudu halisi. Tusikuabudu kuliko halisi. Kuabudu halisi manake Mungu apate faida na mimi na wewe tunayemwabudu Mungu tupate faida. Uwepo wa Mungu tupate nafasi ya kwenda kumwomba Mungu na kulia mbele ya madhabahu yake kwa ajili ya kuweza kupata nafasi hii. Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunakuja mbele zako kama watoto wako tukisema asante tena kwa nafasi uliyokuwa umetupa. Asante kwa kipindi cha kwanza cha kusifa, asante kwa kipindi cha pili pia Bwana cha kuweza kukuabudu. Mungu, naingia katika kipindi kingine sasa kimuhimu sana ambacho kiko mbele ya madhabahu yako Bwana, cha kujifunza neno lako la Mungu, mfalme amani. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, ninakuja mbele ya madhabahu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo nikiomba nikinyenyekea Bwana, kama mtumishi wako na kama mtoto wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo nikiomba toba juu ya jambo lolote ambalo litaweza kukufurahisha mfalme amani. Ninatubu kwako kwa maana wewe peke yako ndio unastahili. Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, ninakuja mbele zako nikileta moyo wangu pate kwenda kufunulia Bwana akili za pate kwenda kuelewa maandiko sawa sana Luka 24 mfalme amani mstari wa 45. Nifunulie akili zangu zipate kwenda kuelewa maandiko mfalme amani. Mungu, nakuja mbele zako, asante kwa kuniandaa na kwa kunipa nafasi hii mfalme amani ya kipendeleo.
Nafasi ambayo sikustahili mimi kwa jinsi Bwana nilivyo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo anasema, ninaomba kwa ajili ya huyu ndugu anayemtazama, Mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo anayenisikiliza Bwana, katika jina la Yesu Kristo, haijalishi yuko katika mazingira gani, nguvu zako zipate kwenda kujidhihirisha mahali ambapo alipo. Mungu, kutana na mahitaji yake, fungua moyo wake apate kwenda kulijua neno lako, Mfalme amani, haijalishi mazingira ambayo yuko, kama tulipoimba hapa kwamba ufalme wako uje. Bwana, tunakaribisha tena katika nafasi hii na katika neno lako. Tazama Bwana, umeshaandaa neno lako na umeweza kulipika katika madhabahu yako yaliyoko mbinguni na umeleta tayari. Nasi tunaweka mioyo yetu mbele ya madhabahu yako kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuweza kupokea neno hili. Bwana, ufanye kitu cha kitofauti, badilisha historia ya maisha yetu, Mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo anasema. Mungu, nachoomba Bwana, baraka zako zile za msalaba, baraka zako zile za agano jipya ambazo ziko ndani ya Yesu Kristo Bwana, zipate kwenda kumfikia huyu anayemtazama, zipate kwenda kunifikia yule anayenisikiliza, zipate kwenda kumfikia yule Bwana ambaye Mfalme amani anasikiliza sauti hii mahali popote pale utakapoweza kumfikishia katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba mbingu zako, anga la mbingu la mahali hapa lipate kwenda kufunguka, na mbingu zipate kwenda kufunguka, na mbingu ya pili ipate kwenda kufunguka, na mbingu ya tatu Bwana ambayo ni mbinguni makao yako makuu ipate kwenda kufunguka kwa ajili ya kipindi hiki na kwa ajili ya semina hii ya Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, nasema asante kwa maana uko pamoja na sisi, na mimi sitafanya kazi hii peke yangu, sababu umesema kwamba uko pamoja nami na utakuwa pamoja nami na kunipa raha, nami niko tayari kwa ajili ya kuweza kuona uso wako na kwa ajili ya kufanya kazi yako. Hii ni kazi yako, upate sifa, upokee utukufu. Mungu, sistahili sifa yoyote wala utukufu wote, bali wewe uweze kupokea sifa kutoka kwenye moyo wangu na kutoka kwenye moyo anayekuwa anakutazama Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu aliye hai, asante kwa rehema zako na baraka zako. Amen. Amen, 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 amen. Naomba sasa tuweze kuendelea na kipindi ambacho kilichokuwepo. Kabla ya kuweza kuleta neno la Mungu leo hai, naomba nikupe matangazo machache ili uweze kuelewa namna gani ya kuweza kushirikiana katika semina hizi za mtandao. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba sikuoni, lakini Roho Mtakatifu anakuona. Sasa Roho Mtakatifu afungwi na mahali. Sasa nachokuomba, naomba utege sikio lako na uchukue kalamu yako, endelee kuwa karibu naye. Kuna matangazo machache ambayo nataka kukupa ili tuweze kwenda kukula kile chakula ambacho Mungu alichokuwa amekiandaa, ambacho neno la Mungu. Jambo moja hapo kwamba hii ibada kamili ni semina ya neno la Mungu. Kwa hiyo maana yake kwamba kama unatamani, kama unasikia moyoni mwako kumtolea Mungu sadaka, naomba nikupe namna ambavyo unavyoweza kushirikiana. Nilipoenda katika baraza la Bwana sasa na Yeremia 23 mstari wa 19 na mstari wa 25 mpaka 24, Mungu alinipa utaratibu na alinipa neno ambalo kwamba nami natamani kabisa kuweza kukushirikisha mwanzoni kabisa. Ukifungua kitabu cha Kutoka sura 25, Kutoka sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hii ndio mistari ambayo Mungu alinipa kwenye eneo la utoaji wa sadaka. Asiyekuhimiza kumtolea Mungu sadaka huyu hakupendi. Na mimi kwa sababu ninakupenda ndio maana nakuhimiza kuweza kumtolea Mungu sadaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua naye pia unanipenda, ndio maana Mungu amekupa nafasi ya kuweza kunisikiliza. Amen. Ukifungua kwenye kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tasoma mistari michache. Mstari wa kwanza sasa, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Kwa ajili ya nini? Ukienda mstari wa 3 pale, sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii, dhahabu na fedha na shaba, ikaendelea. Ukienda mstari wa 8 kwamba na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Hapa tunachokiona ni kitu gani? Kwamba Mungu, tangazo la kwanza, jambo la kwanza ambalo alimueleza Musa alipoenda mlimani, alipoenda kwenye uwepo wake, kwenye mlima, juu ya mlima Sinai, kukutana na Mungu na kuchukua maelekezo na kuchukua amri na sheria na hukumu za Mungu ili apate kuwafundisha wana wa Israeli. Unaposoma kwenye mstari kwenye sura ya 20, jambo la kwanza ambalo Mungu alimwambia ni kitu gani? Kwamba waambie hao wana wa Israeli ambao wako chini ya mlima Sinai kwamba wanitolee sadaka. Lakini usichukue tu sadaka ukakila, alichukua sadaka kwa yule ambaye mwenye moyo wa kupenda. Manake miongoni mwa wana wa Israeli walikuwepo watu ambao wako tayari kutoa sadaka kwa moyo wa kupenda na kwa moyo ambao haupendi. Kwa hiyo Mungu alijua mazingira hayo. Kwa akaambia kwamba miongoni mwao wako wenye moyo wa kupenda, waambie. Na mimi nilivyokuwa naendelea kumuuliza Mungu hatua kwa hatua kwamba jinsi gani ambavyo naweza kuenda katika semina na katika namna ya kuanza, hakuna mahali ambapo nimeweza kujifunza kama labda kama training, social training ya mwezi mmoja, hapana. Nimejifunza katika madhabahu ya Mungu, naenda taratibu taratibu kadri ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo manake Musa aliagizwa hicho, na mimi sasa nikapewa pia kwamba mstari au kwamba msingi wa kuweza kukufikishia. Kuweza kufikishia. Ukifungua kitabu cha Kutoka hiyo hiyo sura ya 35, kitabu cha Kutoka sura 35, mstari wa 4 Soma tu mstari wa 4 mpaka 29, lakini nitasoma mistari michache. Hasa huyu Musa, manake mimi ndio Musa. Haina maana kwamba mimi ni Musa. Mimi ni mtumishi wa Mungu kama vile Musa alivyoweza kutumika, kwa sababu ninachofundisha fundisha neno la Mungu. Kwa nilivyoenda katika madhabahu ya Mungu, aliweza kuniambia hili neno kwamba nikuambie jambo hili. Sio kwa faida yangu bali kwa faida yako na faida ya Mungu pia. Amen. So inasema hivi kwamba kisha Musa, mstari wa 4 Kutoka 35 mstari wa 4, kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Amen. Hasa angalia pia mstari wa 20. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa. Mstari wa 21. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, na nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Huo ni mstari wa 21. Amen. Kutoka 35 mstari wa 4 mpaka wa 29, kama ulikuwa hujaandika andika. Sasa na mimi katika huduma hii ya ualimu wa neno la Mungu, Mungu alikuwa amenipa kwa makusudi yake na kwa nyakati zake na kwa mapenzi yake, kwamba aliweza kunipa hili jambo niweze kukushirikisha mwanzoni na kukusisitiza mara kwa mara kwamba hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya kwangu, na mimi sijaajiriwa kwenye kanisa lolote au mahali popote pale. Hii nimeajiriwa na Mungu, na Mungu ndiye anayekuwa anapata sifa na utukufu na anayepata faida na ameniajiri na ndiye anayenipa mshahara. Sasa kwa jambo moja hapo ambalo kuwepo, hii ni kazi ya Mungu na Mungu ameweza kunipa nafasi ya kupa naye nafasi ya kuweza kushiriki au katika kazi zingine zote ambazo watumishi wengine wanafanya. Jambo la sadaka ni jambo nyeti sana katika madhabahu ya Mungu. Ni jambo muhimu sana, jambo muhimu sana, jambo muhimu sana. Hasa kama endapo hizi ni semina ambazo ninazofundisha kwa njia ya mtandao, sifundishi live kama labda kuna kikapu cha sadaka kitapita, hapana. Kwa hiyo Mungu naye pia ameweza kutupa hekima ya kuweza kutumia pia mtandao huo huo kuweza kupokea sadaka ambazo za watu wa Mungu wenye moyo wa kupenda wanamtolea Mungu wao. Unitolee mimi, mimi sina cha kukupa, Mungu ana kitu cha kukupa. Kwa hiyo namtolea Mungu sadaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hasa na kwa hiyo mtandao ambao Mungu alikuwa ametupa ni mtandao wa simu, kutumia njia ya simu au kutumia njia ya benki. Na usome kwenye description hapa, nitakuwa nimetoa maelekezo ya namna gani ambavyo unavyoweza kutuma sadaka yako. Tuma sadaka yako kwa Mungu wako, kumtolea Mungu wako kupitia kwenye huduma hii. Amen. Na hiyo sadaka kabisa utakayetoa na kuthibitishia kabisa kwamba itafanya kazi ya Mungu. Kuna gharama nyingi ambazo zimetumika na zinaendelea kutumika katika kukuletea ujumbe huu. Mungu hakuniruhusu kuweza kutajia, hiyo ni siri yangu mimi na Mungu, na Mungu analipa. Nakumbuka kwamba kazi ya Mungu, kazi Mungu akiweka kusudi lake na akiweka kazi yake anailipia mwenyewe. Kwa hiyo usimbabaishe Mungu. Kwa kusema ukigoma kazi ya Mungu itaendelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika jambo hili hili Mungu amenisisitiza kwamba hahitaji mchango, anahitaji sadaka. Sifundishi somo la sadaka. Kwenye semina hii tutajifunza somo la sadaka kwa upana wake kibiblia, sio kidini. Mungu hahitaji mchango, anahitaji sadaka. Kwa kama una mchango kanao, kwa sababu hautopata kitu. Mungu hana shida. Mbingu na nchi, mbingu na dunia na vitu vyote vijazavyo ni mali yake. Fedha na dhahabu. Ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6, fedha na dhahabu ni mali yake. Mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali yake. Kila kitu tunachokiona huko ulimwenguni ni mali ya Mungu. Kwa anaweza akakitumia kwa ajili ya kusudi lake. Amen. Hasa jambo moja hapa ambalo pia Mungu aliweza kunipa nafasi ya kuweza labda nikutajie sasa namba hiyo ya simu ili uweze kufahamu vizuri na kuweza kuitunza. Tunza namba hii. Kwa sasa tuna njia ya M-Pesa na namba ambayo unayotakiwa kuweza kuitumia ni 0759745331. Narudia 0759745331. Wengine wanapenda sana kufahamu uthibitisho au kufahamu manake jina litakalotokea. Jina litakalotokea, hakikisha jina ni Olenjolai Taiyai. Mimi naitwa Olenjolai Moko Taiyai Losingo. Kwa hiyo Taiyai ni jina la babu yangu. Mungu wangu atakubariki sawa sawa na Wafilipi 4:11 mstari wa 20. Hiyo ni homework yako, kasome hizo baraka zote ambazo utakazozipata, lakini naomba nisome tu mstari mmoja kwa sababu ndio hivyo ambavyo nilivyokuwa nimeelekezwa. Wafilipi 4 mstari wa 10 mpaka wa 20 ambao unatufundisha faida za kutoa sadaka na kitu gani Mungu anachoweza kufanya. Lakini naomba nisome tu mstari wa 18 na wa 19 kwa sababu kuna ushuhuda hapa ambao uko kwenye hiki kipengele. Lakini ninayo vitu vyote, ninavyo vitu vyote na kuzidi. Lakini mimi Olenjolai ninavyo vitu vyote na kuzidi. Tena nimejaa tele.
Nimejaa tele. Mungu amenijaza. Mungu wangu ndio utajiri wangu. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito. Kwa na mimi kwamba nitapokea kwa mkono wa kwako wewe unanitazama. Amen. Alafu angalia tena anasema kwamba vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali. Mungu akusaidie. Na mimi huwa namuomba Mungu kila siku anisaidie nitolee Mungu sadaka yenye kibali. Sadaka yenye kibali, sadaka yenye impendezayo Mungu. Amen. Alafu mstari wa 17, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Na Mungu wangu atakujaza kila unachokihitaji, kila unachokihitaji kwa utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Lakini pia Mungu alinipa nafasi ya kuweza kushirikisha ushuhuda mmojawapo na shuhuda kama mbili katika hili eneo na katika eneo la huduma na katika eneo la utoaji. Mwaka 2020 ni kipindi ambacho tulianza kutumia mtandao wa internet, kipindi kile ambacho COVID-19 kilivyoanza kupamba moto na vyuo vyote na shule zote na kazi nyingi na maeneo mengi kulikuwa zimefungwa. Kwa hiyo Mungu alitupa nafasi kidogo kidogo ya kwanza kutumia mtandao wa internet kuweza kufikisha maarifa ya masomo mbalimbali pamoja na ikiwepo na neno la Mungu kidogo. Na katika kundi la wanafunzi wetu au wa kwangu ambao nimewafundisha katika taasisi ya elimu ya juu ya Dar es Salaam, manake Dar es Salaam Institute of Technology au DIT. Mungu amenipa nafasi ya kuweza kugusa maisha ya wanafunzi 3000 katika masomo mbalimbali ya engineering, mathematics, programming na electronics. Sasa miongoni mwa wanafunzi wale niliweza kuwafundisha engineering mathematics kwa njia ya mtandao, lecture kama mbili tu hivi, na walitazama wengi sana, lakini mmoja wao ghafla Mungu aliweza kumgusa. Sikumwambia, sikuambia mimi, sikuasisitiza hili jambo. Mungu akamgusa, akanipigia simu, akaniuliza kama mwalimu, hivi unafanyaje mpaka sisi tunapata manake tunapata sasa hivi ujumbe wako tukiwa tuko majumbani, tukiwa tuko mahali tofauti tofauti. Nikamweleza kama natumia mtandao wa internet. Akaniuliza swali la pili, je, naamini kabisa kwamba kuna gharama zozote ambazo gharama unazozitumia unapokuwa unatufikishia neno hili? Nikamwambia ndio, gharama hizo zipo. Kwani ulikuwa unasemaje? Anasema ndani yangu nimeshuhudiwa kwamba nimtolee Mungu wako au nimtolee Mungu wangu sadaka yenye kibali ya kiasi cha shilingi 150,000 kwa ajili ya kulipia gharama za kuweza kuleta au za kuendelea kufanya kazi ya Mungu kwa kutumia mtandao wa internet. Mungu wangu aliweza kuipokea hiyo sadaka na aliweza kuiwasilisha, na alivyoweza kuiwasilisha, na mimi kweli nikakaa katika maombi kweli kweli kumshukuru Mungu na kuanza kumuuliza maswali mazito sana na kutaka kujua kwamba ana kusudi gani, kwa sababu mimi sikuambia, lakini ghafla aliweza kugusia. Ndipo aliponipeleka katika mistari mbalimbali kwenye Biblia, nikaelewa jambo hili ni la kimungu na ni utaratibu wa Mungu kufanya hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haina maana kwamba na yeye kwamba nakwambia utoe kiwango hicho cha sadaka, Mungu atakuongoza yeye mwenyewe. Lakini pia unaweza ukatumia nafasi hii pia tutakapokuwa tunaomba kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya vitu mbalimbali, unaweza ukatoa. Manake madhabahu ya Mungu ni pana zaidi. Kwa hiyo sikufungi tu kwamba utoe sadaka kwenye madhabahu ambayo Mungu ameweza kunipa, pana. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka mahali popote kibiblia. Kuna maeneo manne ambayo ya kumtolea Mungu sadaka kibiblia na kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Toa kwa imani nami natoa kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwamba manake kati ya ajenda ambaye Mungu amenipa kwa ajili ya kuweza kuomba kwa ajili ya huyo mtu ambaye Mungu hakuniruhusu kumtaja jina, niombe zile baraka ambazo ziko kwenye kitabu cha Wagalatia au waraka wa Paulo kwa Wagalatia, ambao ndio sisi Wagalatia wa kipindi hiki, sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 20, kwa maana Mungu wangu amjaze katika kila kitu anachokuwa na kihitaji kwa kadri, kwa kipimo cha utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, sasa naomba tupate nafasi ya kuweza kuomba kwa ajili ya kuleta neno la Mungu na kushukuru sana kwa ajili ya nafasi. Naomba ufumbe macho tuweze kuomba kama uko katika mahali ambapo unaweza kuomba. Mungu wetu uliye mtakatifu, asante sana kwa vipindi vitatu ambavyo vilivyokuwa vimetangulia au vinne vilivyokuwa vimetangulia. Tunakwenda sasa katika kipindi ambacho ni muhimu. Ninachoomba Bwana ulibariki neno lako na upate kwenda kusema zile siri ulizokuwa umezificha, na utusaidie tupate kwenda kuelewa na maandiko na kuweza kuyatumia katika maisha yetu. Mungu umesema kabisa kwamba imani pasipo matendo imekufa ndani yake. Kulisikia neno lako pasipo kuweza kuchukua hatua kuweka katika matendo, Mungu manake kwamba halitazaa.
Halitokuzalia matunda, halitotuzalia na si matunda. Na wewe ni Mungu wa faida. Kwa nachoomba mfalme amani, neno lako umeliweka ndani ya moyo wangu, pate kwenda kulifunua ndani yangu, nipate kwenda kulielewa, nipate kwenda kunifundisha katika madhabahu yako. Mfundishe pia ndugu yangu anayenitazama mahali ambapo alipo, ili aweze kupata maarifa ambayo ulikuwa umekusudia katika mbingu zako. Katika jina la Yesu Kristo, mfalme wako upate kwenda kukaa mahali hapa na upate kwenda na ujumbe huu, kwa maana wewe kazi yetu sisi ni kuweza kunena ujumbe wa neno la Mungu na ufalme wako e Bwana, na wewe unaenda kulithibitisha kwamba hilo ndio neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Msingi wa semina yetu uko katika kitabu, uko katika neno hili, na katika kuenenda kwetu tunahubiri tukisema kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo sura ya 10 mstari wa 7, na iko mistari mingi sana kwa inazungumzia katika hilo neno. Somo ambalo Mungu ametupa katika semina hii ya kwanza ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ina kichwa kinachosema fahamu jinsi Mungu alivyojiumbia mazingira ya kutawala kama mfalme kwenye mbingu na dunia kibiblia. Ngoja nirudie tena hiki kichwa. Naomba uendelee kukaa hapo. Kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu atakachokifanya siku ya leo. Atabadilisha historia, hutosahau katika maisha yako. Somo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu linasema kwamba fahamu jinsi Mungu alivyojiumbia mazingira ya kutawala kama mfalme kwenye mbingu na dunia kibiblia. Sio kidini, sio kizehebu, sio kisayansi. Fahamu jinsi Mungu alivyojiumbia mazingira ya kwake mwenyewe ya kutawala kama mfalme kwenye mbingu na dunia kibiblia. Haleluya. Na Mungu ameweza kunitajia malengo matatu ya somo hili. Lengo la kwanza kupanua ufahamu wako juu ya umuhimu wa kuwepo na kutawala kwa Mungu kifalme kwenye mazingira ya mbingu na dunia uliopo sasa unayenitazama. Ngoja nirudie hili lengo. Lengo la somo hili la kwanza ni kupanua ufahamu wako juu ya umuhimu wa kuwepo na kutawala kwa Mungu kifalme. Anaweza akatawala au anaweza akaja kama baba. Yesu anaweza akaja kama rafiki. Yesu anaweza akaja katika nafasi ya uchungaji. Inategemea wewe unampa nafasi gani ndani ya moyo wako. Kwa lakini hapa nachopanua kwamba manake kwamba umuhimu kupanua ufahamu wako, manake ufahamu wako juu ya umuhimu wa kuwepo na kutawala kwa Mungu kifalme kwenye mazingira ya mbingu na dunia uliopo sasa. Amen. Lengo la pili. Lengo la pili liko kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Nasema hivi, kama kitabu cha Ayubu 20:21, 22:21 asemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndipo mema atakapoweza kukujia. Amen. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Maanake kuongeza kiwango chako cha kumjua Mungu katika Yesu Kristo. Hilo ndo lengo la pili la somo hili. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Maanake tutakachojifunza au tutakachokuwa kinajengeka na Roho Mtakatifu atakachokuwa anafanya, anaongeza kiwango chako cha kumjua Mungu katika Yesu Kristo. Lengo la tatu, kuongeza kiwango chako cha kuomba kwa mzigo juu ya mbingu zinazokuhusu. Ngoja nirudie hili lengo la tatu kwa sababu kuna kitu hapa cha ajabu sana. Nikusomea Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Nimjue sana Mungu ili niwe na amani ile ya Kristo, ndivyo mema atakavyonijia. Amen. So, manake kilichokuwa kwa lengo la tatu ni kuongeza kiwango chako cha kuomba kwa mzigo juu ya mbingu zinazokuhusu. Utaelewa tu, twende taratibu, utaelewa. Hii lengo la tatu utalielewa vizuri kwa sababu ni lengo ambalo ni jipya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, utangulizi au msingi wa somo kidogo, ngoja nijenge msingi kwa sababu unajua watu wanavyojenga nyumba, manake nyumba huwa inaanzia kwenye msingi na msingi huwa unakuwa unazikwa, hauonekani kwa huku nje, lakini unakuwa unashikilia kila kitu. Kwa Mungu amenipa nafasi ya kuweza kuweka msingi wa somo hili, atatupa nafasi ya kuweza kuendelea tena hatua kwa hatua. Kwa hiyo endelee kujiunga pamoja nami na Mungu aendelee kukusaidia kupata maarifa. Katika msingi wa neno hili, naomba tu nikupe ushuhuda wa kwangu binafsi kabla sijaanza kukufundisha. Okay. Ushuhuda wangu binafsi ni kwamba somo hili Mungu alianza kunifundisha, walinifundisha kwa mara ya kwanza mwezi Oktoba mwaka 2020, mwaka jana, manake kwa kifananisha na leo ninavyofundisha.
Kiukweli ilikuwa ni somo jipya sana sana. Nilikuwa na kiu nalo kwa sababu nilisikia Mungu alinipa nafasi ya kuweza kusikia kabla sijaanza kujifunza, na pia kukueleza tu kwamba mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwalimu pia wa hisabati, mwalimu wa sayansi, mwalimu wa uhandisi, ni mwalimu wa lugha za kompyuta, ni mwalimu wa lugha za kibinadamu, lakini mwalimu pia wa neno la Mungu. Na katika kila eneo hapo Mungu amenipa watu wa kukaa kwenye miguu yao kwa makusudi yake kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kwa amenipa mwalimu wa neno la Mungu ambao nakaa chini ya miguu yake hatua kwa hatua na kunifundisha kwa njia mbalimbali ambazo Mungu anazokuwa anampa, ila mwalimu mkuu ni Roho Mtakatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na pia Mungu niko chini, amenipa mchungaji wa kunichunga, Manake pia amenipa watu wenye huduma ya kiinjilisti, amenipa watu ambao wanaweza kuzungumza na Mungu kwa njia mbalimbali, amenipa watu ambao, amenipa waombaji mbalimbali, na pia amenipa waimbaji wa aina mbalimbali ambao nakuwa chini yao na kujifunza hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo hili lilivyokuja ndani yangu liliweza kuingia kwa namna kitofauti sana, kwa sababu ni jambo muhimu sana, lakini kilichonisikitisha kwamba nimekaa kwenye wokovu zaidi ya miaka 10 kwa kipindi hicho nilipokuwa najifunza hili somo, lakini sikuwahi kujua hilo jambo hata siku moja, na wala sikuwahi kutenga muda kuomba hata siku moja. Na nikagundua kabisa kwamba makosa mengi niliyokuwa nafanya na hasara nilizokuwa nazipata zilisababishwa na kutokujua kwangu juu ya hili eneo au juu ya hili somo ambalo nalokuwa nakufundisha kwa sasa. Kwa hiyo maana yake Mungu alinipa nafasi ya kuendelea kujifunza na kuchimba zaidi kwenye Biblia, kusoma katika Biblia na kutafuta na kumuuliza Roho Mtakatifu maswali hatua kwa hatua. Sina maana kwamba nimejua kila kitu kuhusiana na hili somo, naendelea kujifunza, lakini nimesogea. Sifanani kabisa na mwezi wa 9 mwaka 2020 na kurudi nyuma. Kuna hatua fulani ambayo nimesogea. Sasa nilipoenda madhabahuni, kwenye madhabahu ya Mungu, maana yake nilipoenda katika baraza la Mungu alinipa pia nafasi ya kuweza kukufundisha somo hili. Lakini pia ninacho tamani pia kukueleza hapa katika msingi au katika utangulizi, pia bado niko katika utangulizi, ni kwa ajili ya kwamba kukuomba sana kuweza kukaa katika maombi kwa ajili ya huduma hii ya ualimu ambayo iko ndani yangu na kwa ajili yangu, sawa sana Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 19, kwamba ninachokuomba kwamba uniombee ili niweze kuinena ile siri ya Injili. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mwalimu wa hisabati kama nilivyosema, na kuna mifumo yangu ya YouTube au kuna channel zangu za YouTube kama 4 ya kufundisha hayo masomo kadri Mungu anavyokuwa ananisaidia na kuniongoza kuweza kufanya hivyo na kuweza kugusa maisha ya mamilioni ya Watanzania pamoja na pia na ambao sio Watanzania. Sasa jambo moja hapa ambalo huwa najifunza sana na linalonifanya kwamba kwa kuona jambo hili kiutofauti ni kwamba ninapoanza kufundisha kwa mfano form 5 fizikia, mimi ni mwalimu wa fizikia pia form 5. Kinachotokea ni kwamba darasa lile ni gumu, somo la fizikia ni gumu kikawaida, lakini kwangu mimi sawa ni gumu kwa sababu vitu ni vigumu, sawa ni vigumu. Lakini kwangu mimi nikifananisha darasa au wanafunzi wa kidato cha 5 na wafundisha fizikia hawafanani kabisa na darasa la neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nitakapokuta wale wanafunzi ambao wako kidato cha 5 nikawafundisha fizikia, kinachotokea ni kwamba wanafunzi wote kama ni 100, kama ni 1000, kwa mfano sasa hivi natumia kama mtandao wa internet kuweza kufundisha somo la fizikia kwa ajili ya kidato cha 5. Kwa hiyo itafikia maelfu na maelfu. Kwa wanafunzi wote hao ambao ni maelfu na maelfu, wana kiwango kinachofanana, wameandaliwa kwa kufanana. Wameanza darasa la kwanza, akafaulu mitihani darasa la kwanza, akaenda darasa la pili, darasa la tatu akamaliza primary, wakaenda darasa kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, wakamaliza na wakafanya mitihani wakafaulu. Kwa maana yake sasa wamefikia kwenye kiwango cha kujifunza fizikia ya kidato cha 5. Tunapokuja kwenye darasa la Mungu au tunapokuja kwenye madhabahu ya Mungu, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye semina, iwe mahali popote kwenye uimbaji, haijalishi ni mazingira gani, darasa hilo linakuwa ni gumu sana, kwa sababu ni darasa mojawapo ambalo lina mixture, lina combine, linachanganya watu wenye ngazi mbalimbali ya ufahamu wa neno la Mungu. Ukienda kanisani utakuta mtu ambaye hamjui Mungu kabisa, hajui Biblia, hajui kitabu chochote, hajui hata mstari mmoja wa Biblia. Pia utakuta kwenye darasa hili kwamba kuna wengine ambao wana kiwango cha chekechea katika neno la Mungu. Kuna wengine ambao wana kiwango cha shule ya msingi, wengine wana kiwango cha sekondari, wengine wana kiwango cha ufahamu wa neno la Mungu cha chuo kikuu. Kuna wengine ambao ni maprofesa kabisa wamebobea katika Biblia.
Sasa kinachotokea kwamba unatakiwa uwafundishe wote, Roho Mtakatifu amewaleta wote, uwafundishe wote ndani ya lisali moja, na kila mmoja aweze kupata kitu cha kuweza kumsaidia. Si jambo jepesi. Si jambo jepesi. Lazima Roho Mtakatifu amfundishe huyo mtu sawasawa na manake sasa na Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26. Lakini pia lazima Roho Mtakatifu awepo pale na kuanza kuchukua kile chakula kinachoachiliwa kwenye madhabahu na kuweza kumpatia kila mtu sawasawa na imani yake na sawasawa na kiwango chake. Kwa wito wangu ninachokuomba kwamba ninachoomba kwa Mungu, mimi nitaomba kwa ajili yako, naye ninachoomba kabisa kabisa kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, ninaomba tenga muda, omba kwa ajili ya semina hizi, kwa sababu si jambo jepesi. Ni jambo ambalo Mungu anatakiwa kuonekana hapa napokuwa nafundisha, napokuwa napita katika vyombo hivi, napokuwa napita katika anga la mbingu, navyoweza kuwafikia pia watu mbalimbali katika mazingira mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, waliojiandaa, waliokutana nao kwa bahati mbaya. Nguvu za Mungu zinatakiwa kuwepo katika ujumbe huu hatua kwa hatua. Na kushukuru kama endapo umeweza kunielewa. Sasa tuendelee na somo. Tuendelee na somo. Okay, jambo la kwanza ambalo nalotaka kuweza kujifunza katika somo hili lenye kichwa kinachosema fahamu jinsi Mungu alivyojiumbia mazingira ya kutawala kama mfalme kwenye mbingu na dunia kibiblia. Jambo la kwanza nalotaka kuanza nalo ni kwamba linasema hivi kwamba Mungu alijiumbia mbingu ili pawe makao yake makuu ya milele. Jambo la kwanza, andika. Mungu alijiumbia mbingu ili pawe makao yake makuu ya milele. Mungu alijiumbia mazingira mojawapo yanaitwa mbinguni ili pawe makao yake makuu ya milele. Tunapata hapa hili jambo. Hili napata katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 30, maombi ya Mfalme Suleiman alipokuwa anaweka wakfu hekalu la Mungu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 30, tuweze kusoma pale. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 30. Umeshafika? Amen. Sema amen kama umeshafika. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 30, Biblia Takatifu inasema hivi: usikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Ngoja nirudie kipengele cha mwisho nachokitafuta. Naam, naam, sikia huko mbinguni. Sikia wapi? Huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Amen. Kumbuka jambo la kwanza kwamba Mungu alijiumbia mbinguni ili pawe makao yake makuu ya milele. Kwa hiyo anaposema kwamba sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Jambo gani hapa? Kumbuka tunajifunza juu ya somo ambalo la mazingira, jinsi gani Mungu aliweza kujitengenezea mazingira yake ya kiutawala kama mfalme. Sasa jambo la kwanza nalokuwa naliona hapa, ule kwa nimekuambia kwamba jambo la kwanza la kuweza kuelewa kwamba elewa kabisa kwamba Mungu alijiumbia mazingira yanaitwa mbinguni ili yawe makao yake makuu, ili yawe makao yake makuu, ili yawe makao yake makuu, ili yawe makao yake makuu ya milele, wala sio kwamba ya kwanza au kwamba ya sasa au ya baadaye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nini kitu gani ambacho kinachoweza kujidhihirisha mahali hapa ambacho natakiwa kwamba kuweza kujifunza? Jambo la kujifunza ni hili, ni kwamba kwa mfano kila nchi au kila taifa lina mikoa mingi sana. Kuna mataifa ambayo yenye mikoa mingi, kuna mataifa ambayo yenye mikoa michache, ina wilaya mbalimbali na miji mbalimbali. Lakini unachoweza kuona kwamba katika kila nchi, haijalishi ina mikoa mitatu, ina mikoa miwili, ina mikoa mitano au 7 au 10 au 20 au ina miji 30, haijalishi. Lakini kuna mji mmojawapo ambao unaoteuliwa, na mara nyingi inakuwa ni kusudi la Mungu kwamba amekusudia yawe makao makuu ya nchi hiyo. Kwa mfano, makao makuu ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mji gani? Dodoma. Kwa hiyo ni makao makuu ya kiserikali.
Sio makao makuu tu kama jina, manake kuna mamlaka, kuna maamuzi yanafanyika mahali hapo, kuna vitu ambavyo vitakavyofika katika miji mingine vikianzia pale, vikitokea pale. Kwa pointi ya msingi ni kwamba Mungu aliweza kujiumbia mbinguni ili tuweze kufahamu ya kwamba ni makao yake makuu, ni mahali ambapo ameweza kuamua au anapokaa na kuweza kuketi na kutawala kama mfalme na kuweza kuchunguza mambo mengi ya huku duniani. Kwa sisi kama watoto wake lazima tupate ufahamu ya kwamba Mungu alijiumbia mbinguni. Biblia haituelezi sana jinsi gani Mungu alivyoweza kuumba mbinguni, ila tunaambiwa kwamba kuna eneo linaloitwa mbinguni ambapo ndipo makao makuu ya Mungu pamoja na malaika zake watakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hasa manake kwa mfano pia mji mkuu wa Israeli ni Yerusalemu. Yerusalemu ndo mji mkuu ambao ndo makao makuu ya nchi ya Israeli. Manake pia unachotakiwa kusoma, tunapojifunza swala la ufalme wa mbinguni, tujifunze katika mikakati kama vile tunaona ni nchi ya mbinguni. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasemaje? Naliona nchi mpya na mbingu mpya, kwa maana ile iliyokuwepo ya kwanza ilishapita. Pointi gani ambayo unatakiwa kuona? Na naliona mji wa Yerusalemu ukishuka. Pointi gani? Kwa maana kwamba sisi au kwamba mbinguni kuna nchi mpya au kuna nchi mpya ambayo inaendelea kutengenezwa na kuna mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake kwamba fahamu kwamba mbinguni ni makao makuu ya Mungu. Kwa hiyo maana yake kama ni makao makuu ya Mungu, ninapotaka kufanya au kumaccess Mungu au kumweleza Mungu jambo fulani au kuhitaji msaada wa Mungu, maana yake pointi moja hapo lazima nijue kwamba Mungu ninampata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Makao yake ni wapi ambapo nikiweza kufika nitamkuta? Ni wapi ambapo napoweza kwamba nikifanikiwa kupenya nikafika hapo, nikafikisha sauti yangu, nikafikisha ujumbe wangu, nikafikisha ajenda yangu ya maombi, nikafikisha wimbo wangu wa sifa, nikafikisha wimbo wangu wa kuabudu, nitamkuta Mungu akiwa amekaa katika kiti chake cha enzi. Maana yake kwamba sehemu muhimu sana ya kufahamu ni mbinguni. Haionekani, so physical, maana yake iko katika ulimwengu wa roho, lakini ipo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo jambo la kwanza. Hilo ndo jambo la kwanza. Hilo ndo jambo la kwanza. Jambo la pili ni hili kwamba Mungu aliamua kupanua eneo lake la kiutawala kifalme, akaumba mbingu na nchi. Sasa na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tufuatane tu pamoja, utaelewa, tunajenga msingi. Mwanzo 1 mstari wa kwanza na Mwanzo 2 mstari wa 4. Pointi ya pili au jambo la pili ni kwamba Mungu aliamua kupanua eneo lake la kiutawala kifalme, akaumba mbingu na nchi. Amen. Manake cha kwanza kabisa alichojitengenezea katika mazingira ya kiutawala kama mfalme ni mbinguni. Ni eneo kwenye ulimwengu wa roho linaloitwa mbinguni, ambapo na sisi tuliokoka tunapokufa na tunaposema tunarithi uzima wa milele, tutakwenda kuketi pamoja na Yesu Kristo, kukaa mbele zake na kukaa pamoja naye katika nchi mpya na mbingu mpya. Sio nchi hizi zinazokaa au nchi ambayo tuko katika dunia hii, na hata pia mbingu ambazo tunazoziona au zilizokuwepo juu ya nchi ambazo ziliumbwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kwamba mbingu na nchi hii ziligoma kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, asikie na afahamu. Okay, sasa tunaposoma pale Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tofautisha neno mbinguni na mbingu, ni maneno mawili tofauti, na kutaka kuelewa tofauti yake, jiunge pamoja nami katika somo hili, utajua tofauti hatua kwa hatua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba, ni Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, sio dini, sio dhehebu, ni Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa mimi ninachotafuta pale kwamba Mungu aliamua kupanua eneo lake la kiutawala, akajiumbia mbingu na nchi ambayo sisi tupo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo la pili ambalo nataka kufahamu. Kwa nini? Ni kitu gani? Swala la Mungu kupanua eneo lake la kiutawala. Ili tuweze kulielewa vizuri, ni lazima tuweze kwenda kwenye historia ili tupate ile picha, lugha ya picha, lugha ya mfano, ambayo kwamba ni mfano ambao Yesu alitumia kwa ajili ya kuweza kufundisha juu ya ufalme wa mbinguni, akisema kwamba tazama ufalme wa mbinguni kama umefanana kama punje ya haradali ambayo mtu akiweza kuipanda ni ndogo kwa jinsi ilivyo, lakini kikua maana yake itaanza kuwa na matawi na ndege watatua mahali pale na mambo mengi yataweza kubadilika. Kwa picha ambayo Mungu anayotaka tufahamu, alivyoamua kujiumbia mazingira mapya ya mbingu na nchi kwa ajili ya kuweza kupanua ufalme wake. Picha ambayo anayotaka tuione ni picha gani? Ni picha ya kwamba Mungu alitaka kupanua eneo lake. Ni sawasawa pia katika kipindi cha ukoloni, ambapo kwamba koloni moja au taifa moja linataka kupanua utawala wake wa kifalme, inachofanya inakwenda kutawala nchi nyingine, inapanua eneo la kiutawala. Kwa mfano kama Uingereza, manake ilitoka Uingereza mahali ambapo ilipo sasa hivi, manake kwamba mfalme wake akapanua uongozi wake, akaja akatawala Tanzania, akaja akatawala Kenya, akaja akatawala Uganda. Manake ndio maana ndio pointi hiyo, manake wale wakoloni walifuata mfumo na utaratibu ambao Mungu alikuwa nao alipoamua kuumba mbingu na nchi, kabla ya kuumba kwanza mwanadamu. Huo ni mpango ambao ulikuwepo baadaye. Lakini pointi ya msingi ni kwamba Mungu aliamua kupanua eneo lake la kiutawala. Eneo la kwanza la kiutawala alilokuwa nalo ni mbinguni, kama ndo hili hapa. Akasema okay fine, ni vizuri sasa nimeshatawala hapa pamoja na malaika zangu, naomba nipanue eneo langu la utawala. Naomba nipanue, kama unavyosema kwamba naomba nipanue eneo langu. Kama kwa mfano mimi kwamba Mungu alivyoanza kunisukuma katika eneo la ualimu wa science na hisabati na masomo ya uhandisi, kwamba panua mahali pako pa hema. Sasa na Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema kwamba panua mahali pa hema. Mungu aliamua kujipanulia, kujiongezea eneo la kiutawala, kwa sababu ufalme lazima uwe na ardhi, ni located, lazima iwe na dominions. Unasema kwamba dominion maana yake kuna eneo fulani unalo dominate. Kwa Mungu aliamua kujiumbia mbingu na nchi for the purpose to dominate. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo jambo la pili nalotaka ulipate. Ukienda kwenye Mwanzo sura ya 2, angalia mstari wa 4, inasema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Kwa kuna vizazi vya mbingu na kuna vizazi vya nchi. Amen. Lakini pointi ya msingi kwamba elewa kusudi la Mungu aliyokuwa nalo alipokuwa anaumba mbingu na nchi ni kwa ajili ya kuongeza eneo lake la kiutawala kwa jinsi ya mwili, baadaye nitakuja kukwambia. Haleluya. Hilo ndio jambo la pili. Twende jambo la tatu. Kuwekea msingi, nitakuja kueleza taratibu hatua kwa hatua. Jambo la tatu. Kibibilia, Mungu akusaidie kupata pointi. Kibibilia kuna mbingu tatu. Hakuna mbingu saba katika Biblia hii takatifu. Kibibilia. Kwenye Biblia hii ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka Mwanzo mstari wa kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo mstari wa sura ya 22 mstari wa 21, hakuna mbingu saba. Kuna mbingu tatu tu. Na hapo ndo kwenye msisitizo ambao Roho Mtakatifu ameweka katika neno hili. Kuna mbingu ngapi? Tatu. Kibibilia, ngoja nirudie hii point, andika. Kibibilia kuna mbingu tatu tu. Hakuna mbingu saba katika Biblia hii takatifu. Bwana Yesu, katafute, fanya hiyo homework, tafuta kuanzia Mwanzo, soma kila mstari mpaka Ufunuo sura ya 22 mstari wa 21. Ukiona mahali ambapo Biblia inasema kuna mbingu saba, yani mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, naomba unishirikishe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imekuwa labda yani inakuwa ni hasara sana watu wa Mungu unapokuwa unaomba ukianza kusema nakuja kwa maana yake na kuangamiza shetani kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu. Ni jambo la kusikitisha mbinguni, maana yake wanasikitika na shetani anafurahi kwa sababu ametupa au amepiga chenga ya kutosha. Mbingu saba sasa imetoka hapo. Weka fuatilie, kasome tu. Maana yake ni ufalme ambao shetani ameweza kujitengenezea, na kwenye kila mbingu ameweka pepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siko huko. Mimi niko kwenye pointi ya msingi ya kwamba kibibilia kuna mbingu tatu ambazo mimi na yeye natakiwa kuzijua ili tuweze kutumia mamlaka ambayo Mungu ameweza kutupa na kuweza kutawala na kufanikiwa katika maisha haya ya mwili ambayo tunayo kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa okay, ngoja nikuonyeshe hizo mbingu tatu kibiblia zinapatikana wapi au zimesemwa wapi. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili, Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza. Soma tu ukipata nafasi, soma mstari wa kwanza hadi wa 10, lakini nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema hivi: Wakorintho wa pili, waraka wa Mtume Paulo wa Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: sina budi kujisifia. Kwa hiyo ni Paulo anazungumza, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 18, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua.
Mtu huyo alinyakuliwa juu, alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kipengele hiki. Mtu huyo anazungumza habari za Kristo hapa. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Bwana Yesu